Namna ambavyo unajitokeza na namna ambavyo ardhi zinaweza zikafanyaje zikaharibika. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo tumeyapata na fursa ambazo zinapatikana kwa ajili ya kilimo, ikiwepo upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, ili pia ambapo wadau tulikuwa tukilia sana, lakini sasa hivi tumeona Yara kwamba inafikisha pembejeo kwa wakati, tunapata mbolea kwa muda mzuri, na tumeona ufanisi ambao unapatikana kwa kupitia mbolea ya Yara, ambapo kama sisi kule mwanzoni tulikuwa tunatumia mifuko zaidi ya mitatu, lakini sasa hivi tunatumia mifuko ya Yara. Kwa mfano upande wa mahindi kule sisi tunatumia Yara Mila, ambapo tunatumia mmoja kwa ajili ya kupandia, lakini miwili kwa ajili ya kukuzia, na tumeona inafanya vizuri. Mwanzo tulikuwa tunapata gunia 8, lakini sasa hivi tunaenda mpaka gunia 25 kwa eka moja. Kwa hiyo tumeona ni ambavyo Yara imezidi kutukuza ni wakulima wadogo mpaka wakulima wakubwa. Na katika kampuni yetu sisi ya Bio Agro Farm tumekusanya vikundi ambavyo tumevikusanya pamoja vya ushirika ambavyo tunavisapoti kuviinua, ambavyo walifika mahali walikuwa wanaona kama vile wanakwama, lakini kutokana na semina ambayo tunazipata hizi kupitia Yara, tunazidi kuwapa elimu namna ya kufanya, namna ya kujiendeleza katika upande huu wa kilimo. Asante sana.